Nitaishi vipi hapa ndani mimi? Mpaka sielewi yani.
Asante sana mjombangu kwa kunisamehe. Alafu Lava Boy naweza mkuta?
Lava Boy?
Ndiyo.
Alikuwa hapa kweli, ila tu ashapata simu ghafla na ashakwenda mjini.
Na natumia muda gani kurudi?
Hivyo siwezi jua.
Mjomba, naweza pata namba yake?
Hata mimi mwenyewe pia ninaitamani hiyo namba.
Kusema ukweli, mjomba anampenda sana Lava Boy.
Kupendana ni kitu muhimu sana, ila tu kwa vile yeye alipata simu ghafla akaenda.
Ama ashapata mwanamke mwingine?
Yeye akipata mtu wanga yaniambia, lakini sidhani kama ashapata.
Oh. Sawa mjomba.
Haya, njema.
Na kwako.
Haya.
Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Wajua toka uache kazi twapitia maisha magumu sana, yaani mlo mmoja kwa siku.
Najua mke wangu, lakini kufikia saa hii unafaa kunivumilia. Wewe mwenyewe unajua wakati nilikuwa na kazi ulikula vizuri, ulitembea mahali ulipotaka, lakini saa hii kila nikipiga michakato yangu naambulia kilo 1 ya unga tunafungu ya omena. Mimi ningeomba univumilie mke wangu.
Hivi maisha haya mpaka lini?
Mke wangu, sasa hii tumwangalie aliye juu, pengine ataleta.
Eti aliye juu? Hivi una akili kweli wewe? Nasema hivi, maisha haya siyawezi.
Mjomba amekuja kwangu yualia ati cha urembo, cha urembo, oh, cha urembo. Nikamwambia cha urembo ana nini? Ah, cha urembo ananiumiza roho yangu. Nikamwambia hiyo ni mambo madogo mjomba, acha nikupeleke kwa mganga Zinduna uende ukafanyiwe mambo, si kila siku cha urembo cha urembo tu. So mjomba nikampeleka fika pale akafanyiziwa tu siku 2 tu, cha urembo akajileta mwenyewe kwangu. Oh mjomba, nisamee, nisamee, namtaka Lava Boy, Lava Boy.
Kwa hiyo wataka kuchukua uamuzi gani mke wangu?
Heri nirudi nilikotoka.
Mtulia kwanza mke wangu. Hivi unaniachaje hapa? Unajua kama mimi siwezi ishi bila wewe.
Unaniachaje hebu?
Kwa kweli nimeamini pesa ni sumu kali sana ya mapenzi. Hivi Saumu unaniacha mimi wakati tukilabata sote, yani ulikuwa umeniganda kama nini? Hivi unaanzaje kuniacha? Nitaishi vipi hapa ndani mimi? Mpaka sielewi yani.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
Nahisi faraja kubwa sana kuwa na mke mwema kama wewe,
Kwa nini useme hivyo mume wangu?
kwa sababu ni stori ndefu sana ambayo hata nikuelezea kiukweli naweza kuanza kulia.
Pole sana mume wangu.
Asante, ila usiwe na shaka, kwako nimepata tulizo la moyo.
Usijali mume wangu.
Lakini nimejua cha kufanya. Kama shida ni pesa tu, Hata Saumu ameamua kuniacha sababu ni pesa, hilo limeisha. Nimekumbuka kule nyumbani kuna ile shamba iliyoachwa na wazazi wetu, na ile shamba inanihusu, ukizingatia mimi ndo mkubwa katika ile familia. Hapa cha kufanya ni kesho palipo na majaliwa niende nimtafute bosi, ikiwezekana hii wiki isiishe, niende kule nikauze ile shamba, ni mradi tu nirudishe maisha yangu vizuri, niishi kama pale awali, eh? Siwezi kubali nipate shida, lazima nile bata, lazima nitese na mtoto mzuri Saumu. Yani hilo limeisha, limeisha kabisa.
Nani jameni? Ah, dada, bonge la dada. Dada. Da, dada. Bonge la dada. Dada. Da, dada, bonge la dada.
Stopa, Ladris, Sado, Chori. Hata kama James hayuko, kazi inafanyika wakati wowote. Kazi ikitokea tunaifanya kwa ufasaha na pesa tunagawanya.
Sawa, tunakubaliana kwa hilo.
Sawa?
Haipingwi.
Dada, mbona ununa?
Wewe acha tu, naona wanipiga kelele. Kaa hapa nikuelezee.
Kelele tena? Kunini tena?
Wewe acha tu mdogo wangu, waliosema ndoa ndoano hawajakosea.
Makubwa. Usiniambie ndoa ikushinda dadangu.
Kama unavyoona, hata nguo zingine amebaki nazo. Mimi sirudi tena kwa ule mwanaume. Afadhali niuze uji.
Alhamdulillah, angeniua yule, maana mtu si mtu, jini si msukule.
Niua yule, maana mtu si mtu, jini si msukule.
Lakini nakumisi dada yangu, karibu nyumbani.
Ah, asante.
Bosi,
Nakusikiliza.
umeona kweli shamba ni nzuri.
Ah.
Shamba ina mimea,
Eksi dua gani uliyoisoma? Maana kama ndo cha macho nimekiona.
kila design ya mimea bosi ipo, ikiwemo miembe, minazi.
Naam. Yes.
Wewe mwenyewe utafurahi.
Yeah.
Shamba nzuri sana, wewe mwenyewe utafurahi. Na uhakika utafurahi. Kwa sababu hii ni shamba ambayo baba yangu amekuwa akitumia kwa njia nyingi sana.
Yeah.
Hata usiwaze bosi, jisikie uko nyumbani.
Aku siwezi kujifanya niko sawa, kumbe inachoma, inaumiza, nimeshindwa kukaza.
Bosi. Shamba yenyewe ndio hii.
Ina maana tumefika?
Ndio bosi.
Yeah, nimeuona. Vijana wangu, mnaonaje shamba?
Yes boss. Shamba iko sawa.
Kiukweli iko sawa.
Hapa naona hii shamba unaweza kufanya kitu yenye unataka. Mimea yote unaweza panda hapa. Hii shamba iko sawa sana boss.
Dada.
Naam.
Shemegi.
Naam shem.
Nimewaita hapa na jambo moja nataka niwaambie.
Jambo gani dada?
Mimi leo narudi nyumbani.
Mbona shemeji?
Bora niende nyumbani kwa sababu mamangu yajua niko kwa mume wangu.
Dada, sawa kama umeamua hivyo, naona pia sio jambo baya.
Basi ni sawa.
Kaka.
Mambo.
Poa kaka. Hey kaka, leo umefika nyumbani. Habari za huko tokako?
Mtokako ni kwema dada, sijui na nyinyi mmeendeleaje huko?
Kwema kaka, lakini nakuona umekuja na wageni.
Kama unavyowaona dada, huyu ni bosi na hawa ni wafanyikazi wake.
Sasa tuweze nenda nyumbani mkapate hata kikombe cha chai.
Mimi hata niseme tu asante dada, ila sijakuja kwa madhumuni ya kufika nyumbani. Nimekuja mara moja kwa ajili ya hii shamba, na sioni umuhimu wa mimi kufika nyumbani.
Basi sawa, acha nikajiandae.
Sawa dada, nakutakia safari njema.
Sawa shemeji, ila kama unatoka unikumbushe, kwa sababu kuna simu ya mama alininunulia, itakuwa ni vyema nikupatia uende nayo kabisa.
Sawa.
Haya kuhusu kwa hiyo tukakuuza shamba bila kaka kujua, hiyo haiwezekani.
Unaanza kunipanda kichwani sasa. Kumbuka mimi ni mkubwa wako.
Kwa hiyo nipige kaka?
Niondokee hapa bosi. Yule mtu ni mjinga sana, lakini kuhusu hili achie mimi.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ni lazima tuendelee na kilichotuleta.
Nafurahi.
Ondoka hapa baba, wasumbua. Nenda kule kwa nyanyako. Nenda kwa nyanyako.
Achana na mume wangu.
Njoo. Njoo tuoche. Njoo.
Mbona sikuelewi?
Uelewi nini kaka?
Nasikia kuuza shamba.
Ndio.
Hiyo kitu haiwezekani.
Kivipi kaka? Kumbuka huu ni urithi ulioachwa na baba na mama, na pia mimi unanihusu.
Hapana, hapana, hili shamba huwezi ukauza. Alafu nisikize kwa makini, hata kama sisi wazazi wetu wewe haukuwa na kuna usia alituachia, walisema hili shamba na nyumbani ni vitu ambavyo hatufai kuviuza.
Unapata hapo ujasiri wa kupaza sauti wakati unaongea na mimi? Kumbuka mimi ni mkubwa wako.
Umenikosea kaka, tena umenikosea sana.
Sijakuja hapa kwa ubaya mimi.
Alafu unampiga mpaka mdogo wangu. Tunasema haujakuja kwa ubaya. Huu sio ungwana, huu sio ungwana kabisa. Ingekuwa ni ungwana ungekuja nyumbani kule ukaja ukazungumza nikakuelewa, lakini sio hivi venye unafanya.
Kaka, naona ongea sana. Sawa?
Siwezi nikakubali.
Hicho hakijanileta mimi. Mimi nataka kuuza shamba na bosi mwenyewe ndio huyu hapa shamleta.
Hauwezi ukauza shamba hata kidogo. Wataka utuache vipi? Wataka utuache vipi huku kijijini? Wataka utuache vipi?
Hey. Bosi wangu, tulia. Nimekwambia swala niachie mimi mwenyewe, sawa?
Umeniambia shamba ipo na ndio tumefika.
Jambo dogo sana bosi wangu. Nimekwambia niachie hili swala. Sawa? Mambo yatakuwa mazuri, sio kwa mrefu.
Nini tena? Mimi simuelewi kaka. Huyu simuelewi kabisa. Hajakaa na mimi hatujazungumza chochote kuhusu kuuza shamba.
Panganeni na wenzako. Kae.
Kaka,
nikirudi hapa nipate shamba.
Unanionyesha nini kaka? Unanionyesha nini kaka?
Hebu nisikie. Hapa hauwezi kuuza shamba. Niko tayari hata kufa.
Msongo wa mawazo kutwa mimi ni wa kilio, kutwa na msongo wa mawazo.
Ah, dada huyo. Sawa dada.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jambo.
Sijambo, si wewe?
Salama. Vipi na huku? Dada na jambo. Salama. Karibu. Haya, asante.
Hamisi, peleka mfuko wa dada yako ndani.
Sawa mama.
Bayo mengi ya nyumbani.
Ni aibu gani umeniletea? Hakuna cha aibu. Ni aibu gani umeniletea kaka? Kumbuka mimi ni mkubwa wako. Hata kama huwezi kufanya hivi vitu. Kwa nini unafanya hivi kaka?
Sasa fanya hivi. Mimi narudi mjini, nikirudi hapa utanijua kama mimi ndio Mwachi.
Dada.
Ndio kaka.
Siwezi nikakubali. Siwezi nikakubali kivyovyote. Niko tayari kufa. Kama ni hivi hivi lazima nitapambania. Na siwezi nikakubali kuteseka hata kidogo. Naomba unisikilize. Twende nyumbani. Lakini haya mambo mengine yote niachie mimi. Sawa? Twende nyumbani.
Mindo kama mama yao, mindo kama kaka yao, mindo kama baba yao. Oh, oh, urithi wo, oh, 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 urithi wo, oh.
Habari za kwako mwanangu?
Nzuri mama.
Habari za mke wangu mwanangu?
Hata sijui.
Hujui? Hujui kwa nini?
Mama, mi hata siko huko.
Haupo? Ulikuwa wapi?
Hello?
Hello?
Hello.
Bila shaka naongea na Mr. Chacha.
Hapana, unaongea kijana wake wa kazi kwa jina Mankei. Kuna tatizo?
Shit.
Kuna tatizo?
Liko. Tatizo liko.
Nini mbaya?
Pana kazi nataka ifanywe haraka iwezekanavyo.
Halijawa tatizo, tuko hapa kwa ajili ya kazi. Leta kazi boss, hilo ondoa shaka.
Ila sidhani kama mtaifanya kwa ufasaha kama nijuavyo utendaji wa Mr. Chacha wa kazi.
Hapana boss, kwa hilo ondoa shaka, tutaifanya kwa ufasaha, utafurahi pia.
Basi sawa, mimi nawatumania location na picha ya huyo kijana.
Sawa, tumana picha boss, ila kwa hilo ondoa shaka.
Sawa, hakikisheni mnafika sehemu husika, mfanye tukio, na hata ikiwezekana mumpoteze katika ulimwengu huu.
Hata ukitaka kichwa chake kwenye maya yako utakipata boss, kwa hilo ondoa shaka.
Na kwa umakini kabisa, ama kwa usalama, mwili wake hakikisheni mnautupa kwenye bahari ama kwenye mbuga za wanyama.
Ni sawa boss, hamna tatizo, tuma picha boss.
Sawa sawa, mambo mengine tumalizana na Mr. Chacha.
Hamna tatizo.
Hata makubwa hayo.
Siku hizi dada umezidi, ama nshemegi zetu zimeisha. Ah.
Mankei, bila shaka hiyo ni simu ya kazi.
Ndiyo, hujakosea.
Ulikuwa unaongea na nani?
Namba ni mpya, ila kwenye Truecaller imeleta Mr. Mwachi.
Safi sana, tuchape kazi.
Sawa Jay.
Ingekuwa wewe ungeweza mlo mmoja kwa siku.
Ahaha, mlo tu makubwa.
Nataka kunitia aibu.
Mama, kwani mtu kurudi kwao ni aibu?
Ni aibu na tena ni aibu kubwa.
Mama, ndo nisharudi.
Hapana mama, hiyo ni aibu.
Mama, ndo nisharudi.
Hapana mama, hiyo ni aibu.
Saumu mwanangu, nakupatia leo tu, kesho asubuhi kwa mumeo.
Lakini mama.
Hakuna cha lakini, ndio ishasema.
Where's James?
Mkuu, James alisafiri.
Ai. Kuna kazi imetokea.
Leta kazi mkuu.
Mtaifanya kwa ufasaha.
Usiwaze mkuu.
Kuna kijana anafaa